Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, aunga mkono kauli ya mzee mzima Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Cloud Media. Hii ni baada ya kitendo ambacho amekionyesha bwana mkubwa Harmonize bana siku ya juzi cha kumuomba radhi bwana mkubwa Diamond juu ya yale yote ambayo amemkosea ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani. Ameamua kumuomba radhi bwana mkubwa Diamond amsamehe kwa yale yote ambayo alimkosea. Na wote tunafahamu kwamba tokea Harmonize bana ameondoka kwenye record label bwana mkubwa Diamond amekuwa akimzungumzia vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii, kumuita Diamond mshirikina, amekuwa akiiba nyota za watu. Ukiachana na hilo amekuwa akizungumza mara kadhaa kusema kwamba Diamond ni msanii ambaye amekuwa akipenda sana kusujudiwa. Diamond ni msanii ambaye anapenda sana kuwafanya wenzao wawe chini yawe juu siku zote. Ni mambo ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Harmonize mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kumdhalilisha bwana mkubwa Diamond. Lakini pia Harmonize bana amekuwa akijishindanisha sana bwana mkubwa Diamond tokea ameondoka kwenye record label yake, lengo na nia kutaka kumshusha Diamond ili yeye awe juu, kuonesha namna gani ambavyo wakati yuko chini yake alikuwa na uwezo wa kuwa mkubwa zaidi ya bwana mkubwa Diamond. Yote haya amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Harmonize tokea ameondoka na record label ya bwana mkubwa Diamond. Sasa ameona kwamba mambo yasiwe mengi bana, ameona amuombe msamaha bwana mkubwa Diamond kupitia hii Ramadhani Karim, ili mradi tu aweze Mungu kumsamehe makosa yake yote ambayo amekuwa akiyatenda kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani. Lengo na nia tu aweze kuwa mcha Mungu kwa mujibu wa kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize. Nikusogezee tu maneno mafupi ambayo Harmonize aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram wa kumuomba msamaha bwana mkubwa Diamond. Harmonize aliandika kusema kwamba kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nimeona niombe msamaha, niombe radhi kwa wale wote ambao nimewakosea, kwa sababu mimi ni binadamu na siku zote binadamu sio mkamilifu, mkamilifu ni Mungu peke yake. Sasa nimeona kwamba niwaombe radhi wale wote ambao nimewakosea, ikiwemo my brother Nasibu, kwa sababu bila yeye nisingekuwa hapa, na wote mnafahamu kwamba mimi nimetoka mikononi kwa Diamond. Sasa yale yote ambayo nimekuwa nikiyafanya kwa bwana mkubwa Diamond, basi naomba niwie radhi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni binadamu na kukosea ni jambo la kawaida. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kumwomba msamaha mzee mzima Diamond juu haya yote ambayo amekuwa akimfanyia. Sasa baada ya huu msamaha ambao Harmonize bana ameuomba kwa bwana mkubwa Diamond, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyoifahamu bongo yetu bana huwa inaga jambo dogo lolote lile ambalo linatokea kwa baadhi ya wasanii wetu, basi watu huwa wanalifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumwomba msamaha Diamond bana, mashabiki wamezungumza mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Wapo ambao wamemuunga mkono Harmonize, lakini wapo ambao wamemcrush bwana mkubwa Harmonize. Wale ambao wamemuunga mkono Harmonize wamezungumza kwa kusema kwamba wanatamani na Alikiba naye aombane msamaha na bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba Alikiba amuombe msamaha Diamond kama alivyofanya Harmonize ili aishe waweze kufanya mziki wao kama ilivyokuwa zamani, na wanatamani sana kumuona Diamond akiwa katika nyimbo moja na mzee mzima Alikiba. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki kumtaka Alikiba naye pia amuombe msamaha Diamond ili waweze kumaliza tofauti zao. Sasa kitendo cha mashabiki bana ambao wamemtaka Alikiba amuombe msamaha Diamond ili waweze kumaliza beef lao, waweze kuendesha muziki wetu wa Tanzania, kwa maana kwamba apeleke muziki wetu kimataifa. Bwana mkubwa Alikiba bana siku ya jana aliwajibu wa mashabiki ambao wamekuwa wakimtaka yeye Alikiba amuombe msamaha Diamond. Kwa mujibu wa interview ambayo amefanya bwana mkubwa Alikiba, alisikika Alikiba akisema ya kwamba mimi bana siwezi kumsujudia binadamu mwenzangu hata iweje, na wengi wamekuwa wakiniita na jeuri, wengi wamekuwa wakiniita na kiburi, ni vitu ambavyo kwa upande wangu mimi sina, ila siwezi kumsujudia binadamu mwenzangu. Kama nimekosana na binadamu mwenzangu, naamini tu ya kwamba mimi nimemkosea na yeye pia amenikosea. Sasa kama wote tumekoseana, kwa nini yeye asiniombe mimi msamaha ila mimi ndiye nimwombe yeye msamaha? Kwa maana kwamba mimi ndiye nimemkosea zaidi kuliko yeye. Ni kitu ambacho sitaweza kukifanya, kwa maana kwamba siwezi kumwomba msamaha binadamu mwenzangu, kwa maana kwamba siwezi kujishusha kwa binadamu mwenzangu. Ni bora tuishi hivi hivi kama tunavyoishi, kwa sababu maisha yanaenda bila interaction yoyote ile, kwa maana kwamba hakuna mwingiliano wowote baina yangu na yeye. Kwa hiyo kila mtu aishi maisha yake. Kwa hiyo wale ambao wameombana msamaha, kwa maana kwamba kwa kuhisi kwamba labda wamekoseana, kwa maana yule ambaye ameona amemkosea mwenzie zaidi ndiye ambaye ameomba msamaha. Mimi siwezi kumlaumu yule ambaye amemuomba msamaha mwenzie, kwa sababu naamini tu ya kwamba huenda yeye ndiye ambaye amemkosea zaidi, lakini kwa upande wangu siwezi kumwomba msamaha mtu ambaye sijamkosea.
Kosea na naamini kwamba yeye ndiye ambaye amenikosea zaidi. Kwa hiyo kama anahitaji tusameane, yeye ndiye ambaye anatakiwa niombe msamaha mimi. Ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Alikiba, ambayo kiukweli baadhi ya mashabiki wameshangaa sana, lakini pia mwanadada Mange Kimambi naye pia ameshangaa. Lakini kushangaa kwa Mange Kimambi ni kumuunga mkono bwana mkubwa Alikiba kwa kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza Alikiba ni kitu ambacho nilikitegemea, kwa sababu Alikiba sio mnyonge hata siku moja. Mdogo wangu Harmonize, wewe ndiye mnyonge na kiukweli huwezi kuishi bila Diamond. Sasa wewe kwa upande wako umeona ni sahihi, lakini naamini tu ya kwamba unaenda kupotea kwenye game kwa sababu bifu lako na Diamond ndio ambao alikuwa likikufanya wewe uweze kuwa mkubwa. Hebu ona tu mfano mdogo kipindi kile ambacho Mama Samia Suluhu Hassan mwaka jana, ilikuwa ni mwezi mtukufu Ramadhani kama huu, aliwaita Ikulu mwende kufuturu kupata iftari ya pamoja. Mlipomaliza tofauti zenu, hebu ona ulivyopotea kwenye game. Leko lebo yako ilipotea mazima, lakini pia hata wewe mwenyewe umekuwa ufanyi poa sana kwenye industry ya muziki, na hivi sasa umeamua kurudia yale yale ambayo uliyafanya mwaka jana mwezi mtukufu Ramadhani. Ni kuahidi tu mdogo wangu, unaenda kupotea soon kwenye game. Ungekuwa na roho ngumu kama my brother Alikiba. Ni kauli ambayo alizungumza dada taifa Mange Kimambi juu ya hiki ambacho Harmonize alikifanya kumwomba msamaha Diamond, ambapo kwa upande wa Alikiba kama vile amewajibu mashabiki ya kwamba yeye hataweza kujishusha kwa binadamu mwenzie, kwa maana kwamba hawezi kumsujudia binadamu mwenzie hata mara moja, kwa maana kwamba Diamond asipomwomba msamaha Alikiba, Alikiba hataweza kumwomba msamaha Diamond. Kwa hiyo wataendelea kubaki hivi hivi mpaka atadheka, na tusitegemea kwamba Alikiba na Diamond kama wataweza kumaliza tofauti zao, kwa mujibu wa haya maelezo ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Alikiba kwenye hii interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Kwa baadhi ya mashabiki utamani kumuona bwana mkubwa Alikiba bana wakiombana radhi na mzee mzima Diamond, kwa kwamba yeye amuombe radhi Diamond na Diamond amuombe radhi Alikiba. Lakini kwa upande wa Diamond sidhani kama ataweza kumuomba radhi Alikiba, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanapenda sana kusujudiwa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize, Diamond ndiye anapenda, kwa kwamba Harmonize ndiye ambaye amemwomba msamaha Diamond. Lakini kwa upande wa Diamond na bwana mkubwa Harmonize, ni halali Harmonize kumuomba msamaha Diamond, kwa sababu wote tunafahamu ya kwamba Harmonize ametoka mikono salama ya bwana mkubwa Diamond. Kusingekuwa Diamond tusingemwona huyo Harmonize, licha kuwa kuna ule msemo ambao anasema kwamba Mungu ameweka watu ili iwe daraja kwa watu wengine waweze kupita juu yao. Lakini kwa upande wa Diamond imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu yeye ndiye ambaye amekuwa akijipiga kifua mara kadhaa ya kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa akimfanya Harmonize aweze kuwa huyo Harmonize. Bila yeye kusingekuwa na huyo Harmonize. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kumwomba msamaha Diamond yuko sahihi. Lakini kwa upande wa Alikiba sidhani kama itawezekana, kwa sababu Alikiba yeye bana amekuwa katika game kwa muda mrefu, na yeye ndiye ambaye ameweza kuifanya hii game yetu ya Bongo iweze kuwa mpaka hivi sasa, kwa sababu yeye bana amekuwa akiimba muziki ambao kiukweli umekuwa ukipendwa sana na baadhi ya watu ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo je, Diamond ndio ilibidi amuombe King msamaha, sio King amuombe msamaha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi from Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo amezungumza bwana mkubwa Alikiba? Unasema kwamba kitendo cha Alikiba kukataa kumuomba msamaha Diamond ni kwamba ilitakiwa Alikiba kweli amuombe msamaha Diamond, au Diamond ndiye ambaye anatakiwa kumuomba msamaha bwana mkubwa Alikiba kama alivyofanya mzee mzima Harmonize kwa Diamond? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section kwamba ni nani ambaye anastahili kumuomba msamaha mwenzie kati ya Diamond na bwana mkubwa Alikiba ili aweze kumaliza tofauti zao. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana video. I hope you enjoyed tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.